Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto
Yep.
katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, kapendeza bwana.
Lakini sana mtoto yuko vizuri.
Hmm?
Yuko vizuri.
Kumbe sometime pia hawa timu Zari kumsema sema Hamisa inawezekana wivu eh?
Sometimes wanaumia mtoto, unajua Hamisa na mtoto, unajua Hamisa anaweza kawa hajakuwa kama Zari the Boss Lady.
Mtoto anawaka,
Unajua Hamisa ana watoto wawili, afu ukimwangalia alipo unasikia kama vile kwa watatu huwezi kama vile anaweza kama vile kama Zari tu the Boss Lady akiongeza watatu.
hana mtoto. Ya.
Kwa maana yake na yeye ana umbo fulani zuri. Sio mtu wa kuja kuona kwamba anazaa watoto afu anazeeka. Unaona, watoto wawili sasa hivi lakini anaonekana bado kama vile hana mtoto.
Anazeeka. Ndio.
Unaona, kwa maana yake akiongeza mwingine watatu bado ataendelea kuonekana fit.
Ndio.
Kwa hiyo Zari na Hamisa wanaonekana kama wana mwili kama unataka kufanana fanana.
Wakikusikia simu Zari sasa wenyewe ndugu yangu.
Sasa wataumia sana lakini ukweli ndio huo.
Ndio maana wanasemaga umpendi Zari.
Mimi ukweli lazima niseme. Kwa maana Hamisa of course yuko vizuri, ana umbo moja zuri sana. Yaani sio kama na miaka tufanye, japokuwa anasema aliongopea miaka 26, sio 26. Ni miaka mingapi? Miaka mingapi manake?
Yeye inavyofahamika ana miaka 26 lakini ana miaka 30.
Ana miaka 26. Kwa miaka 30. Kwa hiyo wanazidiana miaka 10 na Zari the Boss Lady. Si ndio hivyo? Kwa hiyo miaka 10 akisema ongeze watoto pale watatu, anaweza kuwa tu kama Zari the Boss Lady mimi naona.
Anaweza kuwa kama Zari.
Kama Zari the Boss Lady. Kwa maana yake mtoto fulani ambaye ana shape lake afu ana umbo lake ambayo sio la kuzeeka haraka. Yuko vizuri.
Unajua pia kuzeeka inategemeana na wale watoto wa kuweka pale pale. Ta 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 ta.
Sio kwamba ndo unasolve matatizo haraka haraka kama Zari the Boss Lady. Unajua Zari inaonekana watoto aliwazaa karibu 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 yeye.
Karibu karibu. Okay.
Ukiangalia hata kwa Mondi pia Tiffah na nani watofautiana si miezi tu eti, si ndio hivyo?
Tiffah na nani?
Na Nillan au mwaka moja.
Miezi tu mwaka mmoja hata unaweza usifike miezi kama 9.
Unaona kwa maana yake ni karibu karibu tu hivi anazaa lakini bado anaonekana. Kuna watu wajanja wanafanyaga hivyo kwamba tuzae haraka afu tuanze tu kulea ili uweze kubaki tu hivyo tule bata mke wangu, unaona. Kwa unazaa mtoto wa kwanza, unaongeza wa pili, wa tatu, ila sasa usipomtunza anaenda kuzeeka pap, jua linazama. Wewe unabaki vijana afu yeye anaishia pale. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana.
Ati jua linazama.
Afu yeye anaonekana yani yeye sasa anakuwa shikamo, wewe unakuwa sasa hizi kaka, afu mke wako anasalimia shikamo, kumbe kwa sababu umemzalisha haraka haraka. Ukimzalisha haraka haraka mtunze na kumtunza.
Hamisa amekuja na kuandika kwamba face of an angel, mind of a killer. Kwamba yeye bwana ana sura ya malikia, ana sura ya malaika lakini akili ya muuaji.
Okay. Ya malaika. Afu akaweka mapanga chini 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 kirichi
Ai ni majamvia.
majambia na mabomu.
So hata yeye amevalia miwani la kininja lile.
Sio ile ya kuzuia corona, Simba te. Sasa sikia kwingine wanavaga mask za hivyo, sijui ni wenyewe nazuia jamani, sijui ndio hivyo zimeshauriwa kitaalamu. Sijaelewa mimi lakini naonaga watu kama hilo alovaa Hamisa Mobetto hilo.
Wanavaa mask kama wale wa miwani.
Kama ile kuchomelea wachomelea jua mageto wale wanasema fahamu. Wedding wale wanavaga hivi kuzuia ule mwanga, si ndio kama hilo hilo Hamisa.
Sasa kuna watu wanatumia kama tena mask.
Kama mask ya kuzuia corona. Dunia ina mambo.
Msharabano.
Hatari sana.
Fahyvanny hapa bwana akaja akaweka emoji za moto moto sana. Fahyvanny bwana ni mwanamke ambaye sasa hivi anasema anapitia mateso sana bwana.
Single mama na yeye ameshaingia kwenye kundi la masingomaza. Hatari sana.
Yeah.
Ndio hivyo bana, siku hizi ndio dunia ilikofikia. Kwa hiyo ukishapata
Mwanaume yule ambaye alikuwa anasema bwana hawezi kuniacha zu.
wanaume, wanawake ambao mpo kwenye mahusiano, mume wako akiwa anakupenda, mshike kwa mikono yote miwili.
Yeah.
Usijifanye wewe ni nganga utaachwa, alafu mwisho wa siku utaanza kujuta, sijui ni nini.
Yeah.
Sasa hivi alafu kisha ukibaza hadi watu washajua kama uko umeshaolewa, kupata mwanaume tena ni siku ni kazi sana. Kwa sababu watoto wa bichi ni wengi, wanatoka vyuo wanamaliza vyuo wengi.
Kazi.
Kwa sisi tunakuwa tunacheza na wale wanaomaliza vyuo. Yaani huu mwaka umetema watu 40,000, tunachagua kwenye 40,000 kuna watoto wangapi?
Kushikilia kwa makini.
Kama kwenye ndoa shika kwa mikono miwili, hata kama unapigwa muombe tu yaishe tu ya mambo, mrekebishe tu mahusiano yenu yakae sawa.
Huyu hapa anasema kwamba Fahyma hakulizika tena baada ya kuweka emoji za moto, akaja tena akaweka tena maandishi mengine kwamba shoes, alafu akaweka pale Fahyma Love Styles, kwamba viatu ambavyo wamevivaa Hamisa Mobetto vimetoka kwa Fahyma Love Style, alafu akaweka moto.
Okay. Ana okay. Kwa alishinda labda ameona Hamisa mbona hajanitangaza?
Hamisa mbona anitangaza?
Hajatangaza kwamba viatu vimetoka kwangu, ikabidi aje.
Akabidi aje ajisemee mwenyewe.
Huyu
Huyu hapa anasema, anajiita msemaji wa Insta, akasema Fahyma si angekutagi, tulia shosti. Mbona jitangaza mwenyewe?
Yeah, kwa maana yake inabidi ajitangaze.
Yeah. Huyu hapa akaja akasema Fahyma kaa kwa kutulia bibi we. Huyu mwingine anasema kwamba Fahyma they are beautiful. You are going far. Huyu mwingine anasema kwamba akamwambia msemaji wa Insta anaitwa Samira kwamba msemaji wa Insta aliyemwambia si angekutagi ba shosti tulia. So akawa anakuambia ndo maana hamuendelei. Asubiri amtagi mpaka lini? Na ndo hajamtagi sasa. Ndo maana mnakufa na njaa nyau nyie.
Kwa sababu ya kwa inabidi kwa inabidi wewe mwenyewe kwa sababu ni biashara yako, inabidi usijitangaze kwamba hivi viatu mnavyoviona ni kutoka kwangu.
Kwamba asubiri amtagi mpaka lini? Bora ujitangaze mwenyewe. Utakufa na njaa. Ni vyangu.
Kwa maana kama kuna mtu anahitaji.
Alafu mbona wengi tu ambao anaenda kujitangaza.
Yeah, wengi mno, yeah, of course. Kwa maana yake sometimes unajua Hamisa labda alipitiwa au aliacha tu alivunga sababu nimeshanunua viatu kwako afu tena nijitangaze ili weje.
Anajiita Amy Mchokozi amekuja na kusema Fahyma amesahau kukutaja bwana. Ukaona bora ujitaje mwenyewe.
Okay?
Hapa Hamisa Mobetto akaja akamjibu Fahyma kwa kumwambia kwamba uliua sana. Umeua.
Sana.
Umeua sana.
Okay?
Huyu hapa mwingine akamwambia kwamba Hamisa, na mimi nataka changu cha Mobeto to the top. Huyu mwingine anasema kwamba Mobeto to the top akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba sawa, best friend forever. Akasema shoes from Fahyma very very soon. Huyu mwingine akasema kwamba Fahyma, yani sawa demu anayeweka sawa naamua kujitambulisha mwenyewe kiumeni, kaa kwa kutulia. Ana maana gani? Kwamba yani sasa na demu anayewekwa na hatambulishwi. Okay, kwamba yani sasa na demu anayewekwa na hatambulishwi, so anaamua kujitambulisha mwenyewe kiumeni. Kaa kwa kutulia mama, balance shobo, angekutagi angetaka ufahamike.
Da, kweli. Kwa maana yake
Kama sasa na demu ambaye umemweka sehemu alafu akaenda mwenyewe kwanza kujitambulisha, jamani mimi ndo
au yeye kwa mimi ni mpenzi wake na fulani, mimi ni mpenzi wake. Mimi sio nilionaga pale naendaga pale kwake, mimi ndo mwenyewe yani. Kwa maana yake mshikaji hata hajataka kukutambulisha lakini unaamua kujitambulisha kwa wana.
unajitambulisha. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.